Hii ni Celeb Africa TV, mimi naitwa Official Mariam. Don't forget to subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Yes, kwenye upande wa entertainment we have story ambayo imetrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama unavyofahamu, tutamzungumzia Diva the Bawse ambapo alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho kutoka Clouds FM, lakini baadaye aliondoka Clouds na kufanya kazi zake mwenyewe kwenye upande wa entertainment. Lakini watu wengi walimfahamu Diva kwamba mara ya kwanza alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba, lakini baadaye kukatokea vitu vingi sana, vitu kama hivi ambapo akahamia kwa Harmonize Konde Boy na akawa anamshabikia sana msanii huyo na kuzungumza vitu vingi sana ikiwemo kitu kama hichi hapa.
Huwezi kuamini Harmonize ndo msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Bawse. Kwa sababu
Mpango wa Kiba hapo.
Yani for now mimi I go for Harmonize.
What about Kiba?
Kiba, he is a good musician but I may relax. So.
Lakini baadaye Diva the Bawse aliacha kazi Clouds na akawa anafanya shughuli zake mwenyewe as I told you. Lakini wiki hii kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi tuliona kuhusiana na mkurugenzi wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, namzungumzia msanii kutoka nchini Tanzania anafahamika kama Diamond Platnumz ama Nasibu Abdul, ambapo aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika watajuaje. Watu wengi tulikuwa tufahamu kuhusiana na swala hilo, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa tayari washaanza kufahamu kuhusiana na issue hiyo, ambapo kipindi hiki tulimuona Diva akiwa karibu sana msanii Diamond Platnumz, licha ya kipindi cha nyuma Diamond aliongea maneno makali sana kuhusiana na mtangazaji huyo Diva the Bawse. Tujikumbushe kidogo.
Mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui. Akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikaja kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia anajua Lilian Mwasha.
Lakini tukiachana na maneno yote hayo ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, hatimaye siku ya jana msanii huyo Diamond Platnumz amemtambulisha rasmi Diva the Bawse kama mtangazaji wa Wasafi FM, ambapo atakuwa na kipindi chake cha usiku kitafahamika kama Lavidavi. Watu wengi wamekuwa shocked kwamba Diamond aliongea vitu vingi sana kiasi kwamba walifikishana mpaka mahakamani yeye pamoja na Diva the Bawse. Kila mtu alitamani kusikia swala lao hili limekuwaje na kwa nini Diva kaamua kwenda Wasafi FM, ambapo kwenye interview yake aliyokuwa amefanya pamoja na Wasafi alizungumza kwamba kitu cha kwanza kabisa Diamond anamlipa mara tatu ya mshahara aliyokuwa akipewa Clouds FM, lakini amempatia gari pia. Akafunguka kuhusiana na kesi yao ambayo tayari ilikuwa imeshafika mahakamani. Hem, tumsikie Diva the Bawse.
Ulivyokuwa unaiona ile kesi, ulikuwa unakwenda na maji au la?
Subiri, mbona una haraka?
Au tutadise tuko hapa kwa ajili ya kukuhoji, unajihoji mwenyewe.
Ni kiherehere. Mbona mna mpango? Sino naelezea bado
Tuambie kama ulikuwa unaenda jela au la, na ulitakiwa kulipa shilingi ngapi?
nilikuwa siendi jela wala ilikuwa ni counter claim, nili counter claim, ilikuwa ni kesi juu ya kesi. So mimi nilikuwa na kesi yangu na madai yangu na yeye na madai yake. Yeye alidai 1.5 billion and I did the same.
Ulikuwa umeenda na maji.
And I come on, come on. We're Baba level 1.5 billion.
1.5 ndivyo ungezitoa.
I'm a diva.
Yes, ni mchezo.
I'm a diva.
Okay.
Diva.
Diamond, rudisha lile faili. Yuko anatamba hapa.
So yeah, so it was that I was so happy nika tweet, Diamond, I love you to the moon and back.
Yes.
And it was like everybody like, oh, you guys are dating.
Na ukaishare pia hiyo.
And unaona nilipost, I was so happy that day. And watu, oh, sijui mapenzi, sijui whatever, whatever. I was like, ah, wajui tu siwezi kuelezea details, lakini I was very happy because ilikuwa ni kama mzigo. Haijalishi nani alikuwa anashinda, but ilikuwa ni mzigo kwenda mahakamani, makesi makesi. That is actually not my thing. And a diva actually hataki kuwa na all those cases at sijui mahakamani and all that. So it was just like that.
Yeah.
So he wanted really to surprise me.
Oh yeah.
And back then alikuwa yuko South Africa, nakumbuka.
Yeah.
So I was very, very happy. Nikakaa nikaa naumwa. And this day wakanipigia, umepona? I was like, yeah, njoo. Ehe, ulikuwa unataka nini? Yani sisi tunataka kufanya kazi na wewe, what do you really want?
Yeah.
Nikataja mavitu kibao, mshahara mara tatu na nilipokuwa nalipwa.
Yes.
Nikataka na gari, akasema really, hicho kitu kidogo sana.
Yes.
Fixed. Haja negotiate anything.
Just like that?
Uwaga negotiate Diamond anamaliza mpango.
You see, no, but I was like, are you even serious? Like, oh my God, I can't really believe that. Nimeshuka, nimemaliza kusign the contract, nashuka chini nakutana na ndinga. Ya ukweli, metallic, my dear.
Yes.
Kitu kinawaka. Watajuaje?
Lakini Diva, before Diamond Platnumz kukupigia kwa ajili ya kukupa kazi, lakini nadhani ulianza wewe kwa ajili ya ulionekana umebadilika na ukawa unamsifia Diamond Platnumz.
Yeah, of course nilibadilika sana sana sana, na mpaka sasa hivi nitaendelea kumsifia. To start with, I want people to know that he is my new boss right now.
Kwa nini ulibadilika?
So subiri, today is the day. He's my new boss and people needs to put respect on his name. Ameni value, amenipa whatever I wanted kwenye career yangu yote. I've never been valued like that.
Okay.
So shout out kwa Diamond Platnumz. Kelele moja kwake.
Wewe. Sawa sawa. Kwa sababu tuko na Diva leo na tunataka kujua vitu vingi sana kutoka kwa Diva. Lakini first of all nadhani tunataka kwanza kujua, watu wanataka kujua, Diva ameshatueleza kwamba ilivyokuwa process mpaka leo tunamuona hapa.
Karibuni.
Watu wanatamani kujua Diva atakuwa anafanya kipindi gani, labda kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, segment zake ni nini, and then after hapo sasa tutaanza kutaka kujua kile ambacho tunatamani kujua.
All right.
Bana, kuna exclusive na ngoja sisi tutoke.
Yes. Tupishe. Yes.
Bwana, endeleeni kubaki hapo hapo Wasafi Media, iwe ni YouTube, lakini Wasafi TV na Wasafi FM.
Oh yeah.
Live.
Nam.
No.
Nam.
Yeah.
Diva the Boss is in the building, yo.
Yeah.
Watajuaje?
Washajua right now, yeah? Yeah.
Karibuni sana, naomba niwakaribishe. Kwa unasikiliza Wasafi FM, it's your girl Diva back on air.
Yeah.
Return of the Queen. Oh my God, I'm here kabisa on Wasafi FM 88.9.
The return of the Queen.
Kuanzia leo Jumatatu hadi Ijumaa utakuwa unanipata kwenye show inaitwa Lovey Dovey.
Yeah. Oh, lovey dovey.
Oh, lovey dovey.
Lovey Dovey, 4 kamili za usiku mpaka 6 kamili za usiku.
What a lovely name.
Man, I'ma make it happen and you know me kwenye microphone.
Ah, mbaya kabisa.
Mimi mtu mbadi kabisa, yani I'm a take guys to the sky.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @celebafricatv. Mimi naitwa Official Mariam kwenye upande wa entertainment na kupa zile updates zote ambazo zinakuwa zimemake headlines sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.